Bi mkubwa, hivyo viazi kama huwezi kula mimi nitapita navyo mwenyewe.
Kuonda kakula chakula cha mgonjwa.
Sitaki 50,000 wala sitaki shilingi 10,000.
Bado anakusumbua?
Jeki yangu iko wapi?
Yaani usinitafute tena kuanzia leo.
Subiria afu nitakuja.
Wewe Mswahili, kwanza muongo afu Mswahili.
Kwa hiyo nimekuwa Mswahili.
Zuu ambaye mimi namjua yule wa zamani sio kama sasa hivi alivyokuwa.
Nimekuja kumuonye mwanao. Nasikia anatembea na mume wangu.
Salama za saizi.
Nchi 26 mpaka 60.
Una haya wewe.
Utajua mwenyewe.
Hivi unavyojiangalia kabisa, wewe umevaa nguo kweli?
Hivi wewe sasa ulivyo ulivyo kutembea na momba?
Wewe kutembea na Zuma wangu. Ukunijaribu mimi wewe. Eh?
Lakini hii kwa nini unaenda kumfikishia mpaka mke wako anakwenda kujua tulichoongea mimi na wewe?
Tuambie, nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi ufanye kazi.
Kesi umeleta mahakamani na mimi ndo hakimu.
Yaani kaka yake mimi ananipiga hivi.
Ninaposhukuru Mungu kwa kuachia roho na macho yako.
Na ukikaba usije ukaniambia.
Penzi kikohozi, ugonjwa na machozi, yeah. Kikohozi, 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 kikohozi.
Keti tuzungumze, nijuze na pia nikufunze, la nombo sinitukuze. Keti tuzungumze, mimi wewe pamoja na yule, basi uniulize yote soweza jibiwa shule. Tuketi kumwongelea ili kesho kanongelee, na jasiri hawezi potea, la hapa tupoteze. Musudu aliyekusudu mpe mkono kushoto, kitaka kukupa kibudu mabudu usiniabudu.
Wewe. Jeki yangu iko wapi?
Mimi sijui.
Hujui vipi na kati jana jeki nikasahau kikoti. Jana sikasahau kikoti ile jeki nikakwambiaje mdogo wangu? Nikwambia hii jeki kama vipi mimi naipigilia afu kesho mimi nitaifanyia mazingira ya kuibutua na nitakuungia. Na kuja hapo jeki sioni imeenda wapi jeki yangu?
Sasa mimi nakwambia mimi sielewi.
Wewe vipi mdogo wangu, usinichanganye nakwambia mimi nishavurugwa. Naomba uniambie jeki yangu iko wapi mdogo wangu? Oa, mdogo wangu.
Mjomba wewe unapenda.
Oa, wewe nakwambiaje jeki yangu naiomba mdogo wangu, naomba jeki yangu itoe. Amini nakwambia naomba jeki yangu utoe.
Alafu je mjomba unazingua. Mimi nishakwambia mimi sijui.
Nazingua vipi?
Sasa mimi Jeki.
Jeki unayo wewe. Jeki unayo wewe.
Jeki nao mimi iko wapi sasa?
Wewe usitaki kujifanya mimi mjinga sawa? Unataka kunifanya mimi mjinga? Ngoja. Nakwambiaje ngoja nakuonyesha. Sitaki. Kwa nini unanizoea?
Wewe nini wewe? Utaki mazoea kitu gani? Wewe mwenyewe mbona wewe mwenyewe vitu vya wenzio mbona unashika?
Alafu umeona spana zangu zingine sizioni hapa. Spana zangu zingine zimeenda wapi? Sizioni hapa. Nishasemaje? Spana zangu ziko wapi? 18 hapo iko wapi ile? Na 12 sioni. Nishakataza kuchukua spana zangu naambia kabisa. Sitaki mtu yeyote akachezea spana zangu, sitaki. Kwa nini mnanifuatilia? Kwa nini mnanifuatilia?
Sasa kwani spana
Nishakataa, sitaki. Nishawaambiaje?
Sasa spana kitu gani?
Sitaki mkatumia spana zangu.
Wote tunatumia wote spana moja.
Achia spana zangu. Achia. Nilikwambiaje kuhusu spana zangu? Sitaki mazoea. Sitaki. Nunua za kwako.
Sasa mwanangu mbona una mind vitu vidogo?
Ndio na mind vya kwako. Tumia vya kwako. Oa, na nakwambia kabisa naomba urudishe. Rudisha.
Jeki nirudishe, mimi najua mimi jeki ilipo hata kunizingua. Wewe mbona vitu vya wenzio unashika au kwa sababu
Nashika nini? Wewe ndio unataka kunipanda kichwani ina maana.
Wewe siku ile unakumbuka ulichukua oili yangu na ukaenda kuiuza, ulinipa hela. Ulinipa hela. Ulinipa hela. Nipe basi oili yangu.
Nakwambia.
Wewe nini wewe?
Nakwambia kabisa.
Vitu vya wenzio na nani? Nipe basi oili yangu. Nipe basi oili yangu. Nipe. Nipe oili yangu. Twende kwa nipe oili yangu.
Na mimi nigeo ndani jeki yangu. Nigeo ndani jeki yangu.
Wewe una mind vitu vingine.
Kwenda nakwambia hii siku nakuchangamisha changanyikiwa mjomba. Nishachanganyikiwa nakwambia. Sitaki mazoea.
Chukua basi hiyo spana sasa. Na kwanza hata hivyo nishamaliza. Ona unanikomoa mimi mwenzio nishamaliza kazi. Kazi mimi nishamaliza, unataka kujifanya mimi sijui nini.
Yaani hiyo jeki itarudi, nakwambia itarudi, nakwambia itarudi. Sitaki mazoea. Endeleeni hivyo hivyo. Kwa sababu nataka kunifanya kama mimi.
Njoo hapo nani mdogo wangu tuje kuishusha hii bajaji. We nini ndugu yangu na mind vitu vidogo.
Naambia mazoea vyumba vyako kila siku mnaniona mimi mjinga.
Kwenda zako huko. Oya, bali afadhali mwanangu kutokana na nini hapo? Inabidi ufanye mipango hapa hata. Ya oya vipi si tunatoa dongo hapo?
Kama kawaida.
Bali. Oya hapa inabidi ukamchukulia bi mkubwa viazi. Ndio vipi? Chukua na unga hata kilo 1. Kuna mipango ya msosi hapa. Fanya hivyo basi chapa.
Ah? Naona mnagawana makoto mliauza hiyo jeki sio? Sasa nawaambia endeleeni hivyo hivyo, nawaambia mjinga mimi. Ila nawaambia iko siku tutaonyeshana, tutazidi kuonyeshana tu. Sawa? Poa. Yes, mimi mjinga, mimi nawaambia kuna jeki iko siku. Mtaniona mimi nani nawaambia. Nanifanya kama mimi mjinga sana. Haya sawa. Tutaona wote tuko gereji hapa. Kama mimi mwendawazimu hiyo jeki na niliwachukulia mwenyewe nini mwenyewe.
Nimetoka kazini hapa, Kamani kaniagiza nikuletee chakula.
Si viazi hivi jamani. Hivi mimi kila siku mnaniletea maviazi tu mimi nilagi jamani. Mnanijua lakini naumwa na hivi vitu vina mafuta. Eh? Kila siku mwanangu mimi nile viazi kweli?
Sasa bi mkubwa, sasa hivi muda umeenda, wapi tungepata chakula? Mimi naona ndo nikuletee viazi hivyo vikustili.
Mielewa viazi hata kidogo kunisitiri, nimechoka navyo mwanangu viazi. Ni heri nile kitu kingine chochote kile.
Bi mkubwa, hivyo viazi kama huwezi kula mimi nitapita navyo mwenyewe.
Ha! Wewe kinega wewe. Kuonda kakula chakula cha mgonjwa.
Sasa kwa nini shangazi wewe inakuhusu nini? Mimi naongea na bi mkubwa, wewe inakuhusu nini?
Hata kama bwana, sio ule chakula cha mgonjwa. Sasa ndo nini sasa?
Kama unataka kula sema nikupe ule.
Lazima tumpe shangazi yako ale kwa sababu hata shilingi 100 mjomba wako hajamwachia. Kaondoka mpaka saizi hajala kitu chochote. Hivi viazi kweli mpe shangazi yako yeye ale mwanangu.
Sasa muona bi mkubwa, wewe unapenda sana kumtetea shangazi, ila mimi nakwambia ipo siku bi mkubwa.
Sasa ipo siku nyinyi kwenu mnafanya donation huko mnapata riziki mnakula. Sasa unavyofikiria atakula nini shangazi yako? Eh? Hebu kuaga na roho ya huruma basi mwanangu. Eh? Sijakuona hata siku moja uniingizie mwananke ndani kwa ajili ya hayo maviazi yenu mnayokula hayo. Yanawasumbueni haya. Hebu tafakari kwanza. Njoo uchukue nani wifi yangu viazi ukale.
Sasa mimi huko nilikotoka kuna riziki kidogo nimekuja nayo. Nikupikie basi ugali.
Nitashukuru wifi.
Nikukorogea na mlenda.
Ndio mboga yangu naipendaga sana hiyo mimi.
Basi sawa, ngoja nifanye hivyo haraka haraka.
Haya. Asante wifi yangu, wewe nakupenda sana.
Ale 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 ale.
Unasikia?
Upo wapi?
Sikia, unasikia?
Unasemaje?
Ni hivi mi nimepata kazi huku ya bajaji, kuna kazi ninatengeneza bajaji, unanisikia?
Yaani usinitafute tena kuanzia leo.
Subiria afu nitakuja. Halo? Halo? Mambo vipi? Mbona nakusalimia uitikii?
Sijakusikia.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa yote ambayo yametokea. Mimi naomba unisamehe.
Kwa hiyo ulifanya vile kwa makusudi ukajua kwamba ukija kuniomba msamaha nitakusamehe.
Wala sio kwa sababu hivyo. Sio kwa sababu hivyo. Mimi mwenyewe nimejua kwamba nimekosea. Ndio maana nikasema kwa hivi nilivyofanya sio vizuri. Bora nije nikuombe msamaha, mimi ndo nimekosea kwa sababu sijaja kwenye siku yako ya birthday. Sijaja kukuletea zawadi.
Hivi ulishindwa nini kuja? Yaani tena ukaniaminisha kabisa mbele ya rafiki yangu pale, oh nitakuletea zawadi. Hivi unajua umenizalilisha kiasi gani?
Yaani huwezi amini mpenzi wangu. Yaani nilisema kabisa ni lazima mimi nikufanyeje? Nije siku ile ya birthday. Lakini siku ile wakati unanikumbusha kwamba siku ya birthday ni kesho kutwa.
Msalama.
Mambo yasemaje?
Safi.
Nauza nguo hizi dadangu. Nauza mtumba high class.
Yaani kama ulikuwa kwenye akili yangu.
Hii hapa dadangu kwa wewe sasa mvaa mabwanga. Hilo bwanga dadangu liko size kabisa hilo. Angalia na chiki blouse.
Ulijuaje kama
Ah.
Sasa na weupe wako
Lakini
Lakini sasa mbona kama kimepauka kwa
akijapauka hicho, hiyo ndio rangi yake. Hiyo rangi ya sungula wanaita ndio rangi yake sasa.
sasa baba, sikiza nikwambie.
Ndio.
Mimi nataka uniletee kigauni kifupi cha kubana cha kushape.
Gauni. Kitovu kibaki nje au kifunikwe?
kitovu kiwe nje au unasemaje shoga yangu?
Kiwe nje.
Yaani nataka umwe
Yaani watu wajue hivi huyu katoka wapi? Hata na shemeji akikuona.
Yeah.
Alafu huku nyuma yani kibane huku mtoto unamuona hivi.
haki ya Mungu
Kiendane. Kwa nilete kama design fulani ya shoda hivi ambayo inakubali kushuka. Ukivaa kila mtu anajiuliza huyu ni wa wapi?
kabisa. Sasa ndo yawe ya maneno ya kweli sasa.
Tunataka tuthibitishe.
Haya.
Mtathibitisha. Kwa hiyo mkiwa mna shida na nini, niwape namba zangu.
Pole, hiyo
Maana mimi nipo live muda wote hapa.
Haya sawa.
Sawa sawa. Nashukuru.
Ukinifurahisha nitakuwa nakupigia haya.
Hamna shida.
Nikitaka tu, yaani nikiona mitoko yangu tu.
Nguo zangu nauza high quality. Siuzi nguo mradi mtu avae. Nauza ili mtu apendeze. Na hela yake akitoa asijutie. Sababu unaweza kwenda kununua nguo afu kesho ukaanza kujiuliza hii nguo nimenunua kwa sababu gani? Lakini ukinunua kwangu utaendelea kunicall zaidi.
Haya sawa.
nimekuelewa. Uende ukaniletea kitu kizuri.
Asanteni. Haya.
Haya, poa.
Kushuka. Yaani ushachukua namba, mambo.
Kwanza subiri. Nilikuwa nina kimkato fulani hivi, sema nilikuwa sijakuonyesha. Si unajua mambo ya udesign.
Yaani mambo yenu bana. Mnaangalia nini?
Vipi?
Safi. Yaani mpenzi wangu kwa kunuka oili wewe.
Eh? Sasa nimetoka gereji. Nimetoka gereji tu nimekuja hapa. Vipi?
Safi. Sasa kipenzi. Birthday yangu ndio hivyo, unajua inakaribia. Marafiki zangu wote wameniahidi kuwa wataniletea zawadi. Wewe tu sijasikia kutoka kwako. Sasa nataka nijue unaniletea zawadi gani?
Kuhusu zawadi? Sasa hiyo mimi si ndo lazima mimi nilete zawadi. Alafu sasa mimi si ndo birthday boy au vipi?
Shemeji mmoja tu.
Au kuna mwingine? Lazima nikuletee zawadi mpenzi wangu. Ila zawadi ambayo nitakayokuletea hiyo itakuwa ni surprise.
Sasa sisi hapa hatuna cha ziada. Tulikuwa tunakusubiria wewe tu, kwa hiyo tunaweza tukaondoka.
Twendeni kweli, maana da si tunapandisha kule juu.
Sawa.
Vipi lakini shwari? Siku ile ilipofika siku ya birthday, siku hata na shilingi 100. Kweli siku hata na 100. Yaani sikuwa hata na hela.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Uwezi amini, niliwaza sana. Niliwaza sana na sikujua nini ambacho naweza nikafanya. Ilifikia tu hata nikaamua kufanya vitu ambavyo sikutakiwa kabisa kuvifanya. Lakini nikafanya ili mradi kwa ajili yako wewe nikuridhishe.
Kikohozi, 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 kikohozi. Ale, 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 ale.
Ni mkubwa, hivyo viazi kama huwezi kula mimi nitapita navyo mwenyewe.
Kuonda kakula chakula cha mgonjwa.
Sitaki 50,000 wala sitaki shilingi 10,000.
Bado anakusumbua?
Jeki yangu iko wapi?
Yaani usinitafute tena kuanzia leo.
Subiria afu nitakuja.
Wewe Mswahili, kwanza muongo afu Mswahili. Kwa hiyo nimekuwa Mswahili.
Zuu ambaye mimi namjua yule wa zamani sio kama sasa hivi alivyokuwa.
Nimekuja kumuonye mwanao. Nasikia anatembea na mume wangu.
Salama za saizi.
Nchi 26 mpaka 60.
Una haya wewe.
Utajua mwenyewe.
Hivi unavyojiangalia kabisa, wewe umevaa nguo kweli?
Hivi wewe sasa hivyo ulivyo kutembea na momba?
Wewe kutembea na Zuma wangu. Ukunijaribu mimi wewe.
Lakini hivi kwa nini unaenda kumfikishia mpaka mke wangu anakwenda kujua tulichoongea mimi na wewe?
Tuambie, nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi ufanye kazi.
Kesi umeleta mahakamani na mimi ndo hakimu.
Yaani kaka yake mimi ananipiga hivi.
Ninaposhukuru Mungu kwa kuachia roho na macho yako.
Na ukikaba usije ukaniambia.
Baby kikohozi, ugonjwa na machozi, yeah, yeah. Kikohozi, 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 kikohozi. Ale, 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 ale.
Vipi jambazi?
Fresh na kwa Sana ile.
sana. Basi maji.
Mungu
naona ile si mchezo.
Hamna kitu mwanangu, sinaona. Hamna, yani hamna kitu yani. Sasa hivi mwanangu nafilisika, sijui mwanangu, yani si ndo narogwa sana.
Mwanangu ukiona hivyo ndio neema zinakaribia. Sema nini mwanangu? Kazi hapo mwanangu, cheki hiyo jeki mwanangu. Iko fresh kabisa hiyo, haina noma. Kuna mwamba yule nani yule kikoti mwanangu kaja jana juzi kati, kaja tumemfanyia kazi afu hela yenyewe hajatulipa, katoa cheti mali yake ibondi. Sasa wewe jeki kama ananiachiaje bondi? Bora bora niiuze tu, yule mwenyewe sio mlipaji wa madeni wala nini. Alafu na cheki. Ibo mwanangu iko testa kabisa mwanangu, haina noma. Unaona mashine hii? Hata semitela hapa mwanangu inanyanyua hapa yani wewe mzigo hata ni yoyote inanyanyua. Hizi jeki mwanangu, hizi jeki sugu sana hizi.
Hamna mali. Wewe mwenyewe unaona mwanangu makutu kibao yani.
Sasa hii kutu sikia, hii kutu iko nje.
Cheki mashine. Wewe unaangalia nje, angalia mashine hii. Alafu ile hii yenyewe inataka hela kidogo tu. Shilingi 15 tu fresh mwanangu, unashindwa kunipoza hii kwa nikaenda kumuuzia mshamba tu mwingine. Bora niache hapa hata siku mimi naitaka mwanangu, najua hapa nakuja na niachia jambazi langu.
Sawa, nisikilize. Yaani kwa sasa hivi sikupangi. Business imekuwa mbaya sana mwanangu. Yaani wewe si unaona mzee wangu. Yaani mabili hapa. Hawa nani hawa wanatudai. Yaani mwanangu yani sielewi yani. Yaani sijui nikupange nini yani. Kwa hiyo mwanangu mimi kama vipi nivumilie wiki mbili tu. Yaani wiki mbili.
Wiki mbili jambazi langu. Mimi hiyo hela nilikuwa na shida nayo leo. Sasa unaniambiaje wiki mbili? Mimi shida nayo leo. Nipe shilingi 10 mwanangu, fresh mimi hapo nakuachia. Shilingi 10 tu. Shilingi 10 moja. Wewe niachie, mimi najua hapo mwanangu wewe shilingi 10 moja ukosi bwana Sugu bwana.
Sawa sawa. Sikia sikia sikia. Nisikilize basi, sikia. Tufanye kesho kutwa. Yaani mimi hapa sina kitu. Si unaona? Yaani sina kitu. Ila kesho kutwa uhakika. Yaani hapa yenyewe mwanangu sikupangilie. Madogo janja wale madogo janja wawili unawakuta hapa wamekimbia yani kisa si walipi.
Shilingi 10 tu jambazi langu, yani wewe mwanangu unataka kuyumba vipi sasa jambazi langu?
Poa, nisikilize mwanangu. Sikia, wa amani, sikia. Tufanye kesho kutwa.
Yani hapo mwanangu, hapo mwanangu. Wewe Chuga! Tulia.
Wewe njoo faster njoo. Wewe chukua mali ile pigilie ndani.
Hivi basi. Ah, fresh basi.
Sasa vipi sale mazingira ya hela mwanangu, mbona mpaka leo mieyusho tunazinguana?
Mwanangu, yani toka siku ile ulivyonifungia pistoni hapo. Yaani siku ile ile nimeenda tipu moja tu imejamba, hamna kitu. Hivyo ninavyokuambia hapa ninapotoka nimetoka kufunga tena pistoni nyingine.
Sasa Piston imejamba, mimi si nilikwambia hapo siku ile mieyusho wewe ulitakiwa siku ile tuikaze, wewe ukasemaje kama unakumbuka?
Ndio mwanangu, sema mimi hapa ndo naamka sielewi mwanangu.
Mimi sielewi ujue.
Mimi na wewe tutaonana mwanangu kweli vile.
Hata tutaonana vipi?
Tutaonana, mimi ngoja niingie road.
Unazingua mwanangu Chuga.
Sielewi sizingui wala nini.
Sikiliza kwanza, nisikilize. Hapo hapo unajua mieyusho kwa vipi sasa kuhusu mazingira ya hela yangu?
Sio hivyo mwanangu, mimi wewe mimi angalia mimi ngoja nikaforce road mwanangu.
Wewe unajua mimi mwanangu unajua tunaonana mieyusho mwanangu.
Hamna, ngoja nikaforce road mwanangu.
Mimi nakwambia.
Ndio mimi wala mimi hamna sizingui, ngoja mimi niingie kwanza road mwanangu niforce.
Wewe unajua unazingua. Mimi hapo siwezi kukuelewa ujue. Mimi nakwambia mwanangu hiyo mieyusho.
Mimi sielewi mwanangu, wenyewe ndio nimetoka kufunga pistoni.
Hakuna, wewe mimi sikuelewi.
Kweli ngoja mwanangu.
Oa, barida poa. Wewe unamwona yule mwanae tu nani yule Chuga yule? Unajua mwanangu depo zake unajua sizo yule. Sema poa. Yeye ananichukulia mimi sijui si ananichukulia mimi ananiweza. Wewe tulia, mimi nitaonana naye. Mimi nitaonana naye tu poa. Unajua mwanangu kaita mieyusho ujue mwanangu. Mimi namdai hela mwanangu karibia hii miezi huu mwezi wa pili ujue yani. Hela yangu mwanangu anipi wala nini afu amekausha tu. Sema poa. Fresh tu. Oya vipi ile jeki kwa wapi? Oya ile jeki kwa wapi mwanangu?
Oh, jeki gani tena?
Jeki vipi mimi kwani mimi nimekuja na jeki hapa mwanangu, mbona naye kunichanganya jambazi langu?
Jeki mwanangu wewe usimuondoka nayo hapo yani hapo umetoka umemfuata mshikaji wako, usimuondoka na jeki hapa mwanangu.
Jeki nimeondoka sasa, nimeondoka si niliacha hapa.
Kwa hiyo mwanangu wewe unataka kumaanisha mimi mwizi yani au sio? Yaani mimi nikuibia jeki yako, jeki yenyewe ime expire ile au sio? Yaani kwa sikizipi yani mwanangu?
Hiyo mieyusho mwanangu Sugu, mimi nakwambia.
Eh?
Sasa kwamba hii jeki sasa imepotea poteaje? Ina miguu hapa imeondoka au vipi?
Wewe unajua Amani, nisikilize mwanangu. Umesikia Amani unajua? Mimi na wewe tumefanya biashara hapa kitambo unajua. Si unajua? Wewe umechukua jeki hapa au sio? Mimi nakuona kwa macho yangu. Umemfuata mshikaji wako.
Oya, mimi unajua mimi nina akili zangu timamu mwanangu. Mimi nimechukua jeki saa ngapi bwana Chugu nani bwana Sugu bwana? Mimi sijachukua jeki bwana. Mimi jeki si nimeiacha hapa ndugu yangu wewe.
Oh, hapa hamna jeki, alafu mimi sijachukua jeki unajua. Yaani nielewe mzee wangu. Sema pigo unazoleta sipendi unajua.
Sasa pigo gani mimi na wakati mimi nimeacha jeki hapa mwanangu?
Jeki umeiacha wapi wewe? Wewe hapa si umeondoka mwanangu, umemkimbilia mshikaji wako umeenda ku Kwa hiyo mimi unaniona fala au sio? Maswala ushakula vidonge vyako alafu unakuja hapa unanizingua unajua nitakuvuruga.
Nimekula vidonge gani? Mimi na ushe kuona mimi nakula vidonge. Mimi nakula mbandandu, nakula mbandandu gani? Hiyo mieyusho bwana. Au wewe ndio labda ushakunywa mitungi. Mimi nakunywa mbandandu nakula vidonge gani? Wewe ushe kuona na mimi nakunywa vidonge.
Sasa kwani oh.
Mimi jeki mimi afu ndio maana wewe unajua unanichukulia mimi kama mimi mpunguani, unajua mimi sio place, mimi na akili zangu timamu bwana. Nige bwana jeki bwana, hiyo mieyusho bwana.
Leo siku mbaya nimekuambia ujue. Si unajua leo siku mbaya mwanangu. Mimi naomba uondoke mzee wangu. Sina jeki alafu naomba uondoke mwanangu. Kwani unasemaje?
Ah, kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo unasema vipi sasa? Mimi jeki si umechukua na sasa nasema vipi sasa mwanangu? Hayo madharau mimi nakwambia jambazi langu.
Poa poa basi sikiliza usinipigie kelele. Kwanza nimekosa wateja ujue. Kwa hiyo mwanangu kwa vipi ondoka?
Au vipi?
Eh, fresh.
Fresh. Wewe si unajikuta mjanja poa. Fresh mwanangu.
Mjanja wewe. Lakini hata hivyo pia hakuna kitu chochote ambacho kilichoenda vizuri. Siku ile hapo jamaa anakuja na cheki bajaji, tumeangalia tukajua tatizo, ikabidi aende akafate kifaa. Tangia alivyoondoka saa 2 ya usiku yule jamaa amerudi pale saa 11. Yaani ameniacha mimi pale kama mlinzi nalinda ile bajaji yake. Basi nikawa sina jinsi, alivyokuja akaleta kifaa tukakifunga, tumemaliza kukifunga, akanipa hela yangu, ndo nikasema ndio nikakimbia haraka haraka. Nikaenda kuchukua zawadi, ndo nikasema nije hapa nikuletee.
Mpenzi wangu, umeleta zawadi? Yaani naomba kusanya hizo mbaraka zako hizo. Na iko kisaa chako sijui umekiokota, sijui umekaba huko. Naomba toka sasa hivi. Toka, yani sitaki kukuona.
Sijaokota hii, sijaokota.
Amani, naomba toka, naomba toka, naomba toka, sitaki kukuona. Naomba toka. Alina haya, mkwenda hapa. Amani, naomba toka, sitaki kukuona, toka. Please, naomba ondoka, toka.
Kama atakuja Kikoti, mwambie anifuate gereji. Sawa?
Sawa.
Afu kule chumbani kuna harufu inanuka sana. Ni harufu ya nini ile?
Si nimekwambia tusaidiane kusogeza lile kabati, umekataa. Kule atakuwa kuna panya akafia nyuma ya kabati kule.
Hivi wewe una akili? Yaani mimi nifanye usafi na nikakutafutia hela ya kula? Huo usafi unakuhusu wewe. Tena sitaki kunieleza habari kama hizo, umeelewa?
Kwa hiyo mume wangu ndio umekataa kabisa kwenda kwa yule mzee?
Alafu nilishakwambia hizo habari tena za mtaalamu mimi sitaki kunieleza. Kama nikuzunguka nishazunguka sana. Sijaona mafanikio mpaka sasa. Sawa. Sasa kama wewe bado unang'ang'ania kwamba hizo habari za mtaalamu, nenda wewe. Mimi sitaki ukanihusisha na hivyo vitu, sitaki. Nikwambie nini ule wenyewe? Umepata faida gani tangu tumezunguka? Kitu gani tulichokipata zaidi ya kupoteza muda tu? Ishashindikana basi basi.
Lakini sisi tunatafuta, kwa nini unakata tamaa? Nenda.
Yaani bado naendelea kupoteza muda wangu. Mke wangu nishakwambia kama haiwezekani, imeshindikana basi.
Chala. Yale maneno yote alikuwa anaongea pale mkeo yule yuko sahihi. Kweli mtaalamu yupo, hata mimi nimemsikia. Hebu nenda kwanza kakangu ukajaribu. Sawa unaongea si umeenda huku umeenda huku, eh? Yule naye ni mtaalamu vile vile, ushaenda kwake kujaribu. Tena tushasikia kishatibia mtu mpaka dakika hii ana watoto wawili mapacha. Jirani tu hapo Mama Bakari yule mtoto wake kishajifungua tayari mapacha hawa wawili. Hebu nenda basi kakangu, na mimi nahitaji kuitwa shangazi, eh? Nahitaji na mimi kuitwa shangazi hivyo napenda. Kwa nini unakataa lakini?
Nimechoka dada, nishazunguka sana kwa waganga, sijaona faida yake. Alafu leo bado tena unaendelea kuniambia niendelee kwa waganga. Dadangu sitaki, niache, nipumzike kichwa changu. Kama haiwezekani haiwezekani tu. Alafu dada, wewe si unaumwa? Kwa nini usichukue uamuzi ukaenda wewe kwa huyo mganga ambao unaomsema? Eh? Angeenda kukutibu hayo maradhi yako uliyokuwa nayo, basi hata mimi ningepata hiyo nguvu Ya kuchukua jukumu la kwenda kwa huyo mganga. Sawa? Sitaki tena mkaendelea kuniambia vitu kama hivyo. Sitaki.
Kikohozi, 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 kikohozi.
Na mzee Momba.
Simon, umefanya nini sasa? Nimekupa pesa umeshindwa kupeleka. Unajua mimi nakuamini kila siku nakutuma kazi nyingi. Pesa ndogo tu nakutoa imani. Kwa nini lakini?
Kuna mistake ilitokea kidogo mzee wangu.
Usiniambie mimi habari ya mistake. Wewe nimekupa pesa kwa sababu nakuamini. Kazi ngapi unafanya tena kwa vizuri kabisa. Nimesema leo ngoja nikupe hizi upate kupeleka kwa wakati ili mambo mengine yaende.
Niaminie kijana wako. By the way, hata yule mamake pia simuelewi yule. Yule anahisi anakutaka yule.
Unaona sasa? Tunaongea mambo mengine unaleta mambo mengine. Mimi wa kazi gani bwana?
Sikia. Wewe mfagia yule.
Umeshaanza. Achana nao. Sasa sikiliza. Nakupa tena pesa. Hizi zifikishe na ukishamkabidhi tu nipigie simu.
Mzigo ni lazima ufike. Sura na mimi kijana wako, mimi ndo sukari yao, mzigo unafika.
Mjomba kwa yani muda wote mjomba anakusubiria wewe ndugu yangu, unataka kule gereji tena tukaanze kufokewa.
Kwa hiyo unaona mimi nilikuwa nacheza huko mjomba, sio? Alafu wewe hujui aliyotokea huko nyumbani, umeelewa? Vitu vingine usitoe tu lawama ili mradi kama vile unaongea na mtoto mwenzio, sawa? Unaongea na mjomba wako. Kwa hiyo mimi nikucheleweshe ina maana kwamba mimi nilifanya makusudi.
Sasa wewe uone mjomba hapa nyewe unataka tukapewe lawama nini huko nani gereji?
Huko nyumbani kwenyewe kwa sababu unajua ushanichanganya mpaka sasa hivi. Wewe shangazi yako mwenyewe kanichanganya na wewe mama yako mwenyewe kashanichanganya mpaka sasa hivi wananivuruga. Alafu mimi sielewi unajua. Alafu wewe mwenyewe nakuja hapa tena bado unataka kuendelea kunichanganya mjomba. Sipendi, unasikia?
Sasa amekuchanganya nini?
Huyu mara ananiambia hivi, sio nipeleke wapi? Huyu mwingine anaongea hivi. Yaani anaongea ni upumbavu tu ambao kwamba mimi naona muda wote yani kwamba unanichanganya tu kichwa changu. Alafu na wewe hapo nakuja hapo tena bado unanichanganya. Mjomba angalia, sipendi.
Tatizo mjomba, wewe mieusho unazingua. Yaani kazini kule tunaunga fresh tunapata hela, afu shangazi umwachie hata mimi, afu asilalamike. Wewe unazingua.
Wewe. Ina maana kwamba wewe ndo amekutuma kwamba uje kuwa dalali wake, sio? Ashakwambia kwamba mimi simwachie. Una uhakika kwamba mimi simwachie la kula yule?
Sasa mjomba, ungekuwa shangazi unamwachia hela kula angekuwa analalamika kila siku kuhusu nani hapo ajala sijui nini.
Afu mtoto wa kiume unajua. Angalia hizo kauli unazoongea ongea. Majukumu ya juu, sio?
Sema mjomba mwenyewe ukianzaga kuongea umalize hapa tunachelewa kazini tuondoke.
Mtoto wa kiume unaongea kauli kama za mtoto wa kike, angalia wewe, usiletee ndevu zako kama mchicha wa bamia wewe.
Sukari yao nimekuona.
Nini tena?
Sio kwa miela hiyo ulimpurusa yule baba. Acha masia.
Uliniona?
Sukari yao nakukubali.
Mimi ndo sukari yao, mzee wa mipango. Yule mzee Momba, mimi aniambii kitu. Nikimpangia mipango lazima akae mule mule. Wewe juzi akamfanyia mtoto birthday ya 300,000 kaniagizia mimi, nimeenda kumpa 200,000, 100,000 yote nimechinja.
Nakuaminia.
Ndo tunaishi mjini.
Basi hata hela soda.
Umeanza.
Macho kuona.
Sasa unajitia ganji kuona? Sio hela. Subiri wewe. Chukua hii.
Sukari yao.
Baadaye.
Niongeze basi hata 2,000.
Kikohozi, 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 kikohozi. Alele, ale, ale, alele, ale, alele, alele, ale, ale, alele, ale. Yeah, yeah.
Ni mkubwa. Hivyo viazi kama huwezi kula mimi nitapita navyo mwenyewe.
Kuonda kakula chakula cha mgonjwa.
Sitaki 50,000 wala sitaki shilingi 10,000.
Bado anakusumbua?
Jeki yangu iko wapi?
Yaani usinitafute tena kuanzia leo.
Subiria afu nitakuja.
Wewe Mswahili, kwanza muongo afu Mswahili. Kwa hiyo nimekuwa Mswahili.
Zuu ambaye mimi namjua yule wa zamani sio kama sasa hivi alivyokuwa.
Nimekuja kumuonye mwanao. Nasikia anatembea na mume wangu.
Salama za saizi.
Nchi 26 mpaka 60.
Una haya wewe.
Utajua mwenyewe.
Hivi unavyojiangalia kabisa, wewe umevaa nguo kweli?
Hivi wewe sasa hivyo ulivyo kutembea na Momba?
Wewe kutembea na Zuma wangu. Ukunijaribu mimi wewe.
Lakini hivi kwa nini unaenda kumfikishia mpaka mke wangu anakwenda kujua tulichoongea mimi na wewe?
Tozbia, nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi ufanye kazi.
Kesi umeleta mahakamani na mimi ndo hakimu.
Yaani kaka yake mimi ananipiga hivi.
Ninaposhukuru Mungu kwa kuachia roho na macho yako.
Na ukikaba usije ukaniambia.
Penzi kikohozi, ugonjwa na machozi, yeah. Kikohozi, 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 kikohozi. Alele, ale, ale.
Asante, karibu. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu shoga yangu. Maki nimekaa roho juu naona kijua kinazama mtu utokei.
Nikikwambia nitakuja sina gari za uongo. Nakuja.
Nimekwambia yani nimekaa na mawazo, yani ninawaza mpaka basi. Karibu shoga yangu.
Vipi?
Poa.
Shoga yangu mzigo nimekosa.
Shoga yangu. Mbona umeniangusha?
Nimetafuta saizi yako sidiria, underwear, saizi yako nimekosa.
Shoga yangu wewe. Yaani hapa nikwambie tu kweli sina hata nguo za ndani shoga yangu. Zimenishia zote shoga yangu.
Nimezunguka Tandika shoga yangu. Nimeenda Karume kule kuna yule mkaka anayefunguaga, hakuna. Kariakoo hakuna. Hivi ndivyo ndo nimechoka au unavyoniona hivi nimechoka mpaka kufika hapa. Nimechoka. Sema usijali. Kuna yule rafiki yangu wa Dubai yule amesema atanitumia mzigo na wiki hii.
Kweli dada?
Kweli wallahi nakwambia. Yaani mzigo ukishuka wa kwanza wewe. Si upeleki sehemu yoyote.
Haya niambie.
Vipi?
Ah, yupo kaenda kazini hajarudi bado. Muda wake wa kurudi bado hujafika.
Afadhali maana. Nilikuwa najiba na kuongea.
Sasa unaogopa nini? Unaogopa shemeji yako kweli?
Ila una kifua.
Kifua kipi? Si hichi kifua shoga yangu ninacho nilivaa sidiria hiyo.
Ushaanza kifua cha kuvilalia sidiria au nimekuambia una kifua yani? Sasa nakwambia tena anza kupatika hapa kama kukwalochinjwa.
Ehe, shoga yangu. Mimi nishakuwa mtu mzima, niambie kinachojiri nini? Tunafanya mangapi mimi na wewe? Tunaongea mangapi Odo mimi na wewe? Leo nije kuyabwaga haya. Cha ajabu nini? Haniambie Odo wangu.
Hauna nirekodi hapa.
Nilikaa hapa hapana Odo, unajua tena muda mwingine unaweza kukaa nyumba kubwa peke yako, kwa nilikaa hapa nilivyokusikia unapiga hodi nikaweka hapa. Sikurekodi, naanza kurekodi wewe mimi. Nataka nini?
Shoga yangu. Nimekutana na mumeo. Yuko na yule sukari yao, kile kitoto chembamba kama sijui ufito gani kile. Kapewa miela dada. Nikaambia we hata sikukwepeshi. Hizo hela unapeleka wapi? Ndio kaniambia. Anazipeleka kwa Zubeda.
Zubeda yupi? Mbona sifahamu.
Unakumbuka siku uliokuwa unanisindikiza? Siku uliokuja usiku ile. Pale mwisho uliponifikisha pale hadi wewe unarudi.
Kule chini kule?
Ndio.
Ah, yule Odo mwenye makalio makubwa yule.
Huyo huyo, hujakosea. Mwanae yule wa kike. Mume ndo anatembea naye.
Baba hana haya huyo. Nitafanyia uchunguzi.
Mume anapenda vitoto.
Na nikigundua, yani kwa kweli nitafanya kitu kibaya zake tutajuta. Yani familia yake tutajuta. Yule mtoto mdogo alisumbua mtu mzima. Baba mbaya huyu. Ila nikwambie kitu. Mimi nina kifua na naweza kuvumilia shoga yangu, usijali. Tena nakwambiaje, nitachukua jaba lile nitafunga na funiko ndi. Yaani nitalistiri, nitalihifadhi shoga yangu. Kwanza nashukuru sana kuja kunifikishia hizo habari. Kwanza hapa ninapotoka hapa nikauchukue maji nikaoge, nijipulizie viudi vyangu humo ndani, hakirudi nitampa mahaba. Yaani nitarudi utotoni nilipotokea. Ili nifanye tu uchunguzi nijue, na nikijua shoga yangu kitanuka. Mimi ndo Sophie, kitanuka.
Jana nilikuwa nawatafuta sana, haswa wewe. Yaani nilikuwa nakusikia tu, sijui nini, nikajua baba mtu labda sijui mkubwa, sijui upoje, kumbe kasichana kadogo dogo, alafu kaangalie kalivyojifunika kaushungi, inaonekana kastabu, kumbe kashenzi aka katoto aka. Ah, kitu gani? Mwangalie vishavu vilivyomshuka. La!
Mbona sikuelewi?
Unielewi eti mbona sikuelewi? Usichonielewa kitu gani? Usichonielewa nini? Nakuuliza usichonielewa. Aya, usichonielewa nini? Kaelewa buruda. Mzungu yule alikuwa anajua hata nini Kiswahili, lakini sasa hivi anajua Kiswahili. Wewe usichonielewa nini? Usichonielewa wewe kama nani? Eh? Usicho kama nani? Au unataka kuongea Kiingereza? What is this? Mwangalie sura lake lile. Naye nini? Unaumwa meno? Unaumwa meno nakuuliza? Unaumwa jino? Nini? Kiangalie kasura kabaya. Kaangalie kama kavaireti. Lo. Nisikilize na kudem msichana. Naomba unisikilize kwa makini wewe msichana wewe. Nisikilize. Hichi ninachokifuatilia kama cha kweli utakuja juta. Sio, umenielewa? Na sio wewe tu, familia yako mzima itakuja juta. Kiangalie kajarana cha kasichana aka.
Kikohozi, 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 kikohozi.
Wewe vipi? Unamjua huyo?
Yaani mimi hata simjui mwenyewe namshangaa hapa. Wewe nimeduaa.
Sasa wewe kama umjui na yeye hakujui, anawezaje kukupa kitambo chote kile?
Yaani mimi hata sielewi, sijui mwezi mchanga, sijui kachanganyikiwa, mimi hata sielewi yani.
Makubwa ya leo kali. Hebu twende.
Amani. Hebu njoo mwanangu kwanza. Njoo.
Na
Mimi tangu asubuhi sijameza hapa dawa mwanangu, na mimi unajua kila siku lazima nipate dozi. Tangu asubuhi sijapata hata dozi. Ukimbie kwa mjomba wako hapo Kikoti ukanichukulie dawa zangu nimeze mwanangu.
sawa sawa sawa, nimekuelewa. Nitaenda baadaye.
Sasa jioni ya saa ngapi mwanangu, wakati mimi hapa nimekwambia sijameza dawa eh?
Mimi sasa hivi mama, kuna sehemu nawahi, ndio maana nakwambia hivyo, nitaenda baadaye.
Hebu nenda basi babangu na mimi nipate uzima eh?
Kwani si hata baadaye mama, si utakunywa dawa? Ah, basi sawa.
Wewe vipi? Sijakuzoea hivyo. Shida nini? Hebu niambie.
Niko sawa.
Sasa wewe kama hayo mambo yako huwezi kuniambia mimi, unataka ukamwambie nani?
Hivi unajua rafiki yangu Amani ananichanganya sana.
Amani huyu?
Yaani Amani ananichanganya sana. Alafu mimi yani sioni faida yoyote kuwa naye tena.
Huyo Amani ambaye umetoka naye toka huko shule, mmekuja mtaani, leo umtaki. Shida nini?
Yaani mimi kwanza sioni future yoyote kuendelea naye. Sioni future yoyote, yani sitaki kuwa naye tena Amani, simtaki tena. Yaani haya mahusiano yaishe tu, sitaki.
Si, huyo babu kashakuvuruga huko, umemsahau huyo Amani.
Hamna bwana, hawezi kunichanganya bwana huyo mbaba.
Babu kashakuvuruga wewe.
Hamna bwana. Ila unajua nini? Yaani leo niko bored kinoma. Unajua kinoma?
Tena.
Yaani naomba tu tafuta sehemu nika refresh mind.
Ah, mimi sasa niseme nini? Vipi sasa tukachangamke? Tukajimwagilie.
Ah, karibu.
Asante, mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima, sijui uko wewe uko poa.
Ah, mimi niko poa tu, sijui wewe.
Naona mambo ya Instagram
Ah, wewe acha tu, unajua.
haya. Wewe yani mambo yako hujaacha tu yani.
Ah, karibu bwana.
Ah, poa. Vipi brother na mamkuta?
Ah, brother yupo uani.
Da, mtie manake hapo da. Bi mkubwa akaniagiza hapo. Ah, brother.
Ah, vipi?
Fresh kama kawaida.
Vipi?
Bomba. Bwana.
Nimempigia mama naona asipokei simu.
Ah, sawa mama, si unajua mambo yake. Mama unaweza ukampigia simu kalala hapo na simu asisikie. Si unajua madawa haya sijui anaokunywa zinakuwa zinamchanganya.
Da, kweli.
Vipi lakini?
Safi, sasa sio mbaya kama umekuja. Dawa hizi.
Ndio.
Hizi dawa bwana, dozi zimebadilika. Sawa eh? Yaani imebadilika kutokana na zile nyakati.
Ndio.
Mara kwanza alikuwa anameza vidonge vitatu. Umeshaona eh? Baada ya kuona kwamba dozi zimekuwa kali sana, imebidi wazifanyaje? Wazipunguze. Kwa atameza kidonge kimoja na nusu. Unaona alikuwa anameza siku tatu, ina maana sasa hivi atameza siku mbili. Jomba.
Ah, fresh blaza.
Umeelewa anachokiongea? Eh?
Hizi kwani hizi si ndio zile ambazo walikuwa wanakujaga nazo?
Ndio hizi hizi.
Mimi hizi najua hizi haina noma hizi.
Kidonge kimoja na nusu ameze.
Blaza hiyo fresh haina shida. Yaani wewe usiwaze, mimi hizi naelewaga poa.
Sawa. Wewe umeelewa lakini?
Poa fresh. Ah, hiyo blaza hiyo sijali hiyo fresh hiyo imeisha hiyo. Hizi nazipata hizi.
Odi.
Karibu.
Odi tena. Shangazi kwa kufua wewe.
Mtafanyaje mwanangu na kunifulia? Karibu.
Asante.
Karibu.
Ah, asante. Za hapa.
Salama za nyumbani?
Nzuri. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema mjomba, jambo.
Ajambo, sijui baba huko.
Namshukuru Mungu wa jambo.
Karibu.
Asante. Shangazi, mimi ule ujumbe niliufikisha,
Ndio.
ila mume wangu amekataa kata kata kwenda kwa huyo baba.
Amekataa?
Amekataa, hataki kabisa, yaani hataki, hataki, amekasirika na ameongea maneno ya karaha mpaka basi.
Kwa nini amekataa?
Anadai kwamba amechoka.
Amechoka? Aliyechoka amepata mwanangu. Bado hujapata unachoka? Anachoka nini sasa?
Shangazi, ujue mimi mambo yangu mengine hata uyajui, nataka hata kusimulia. Hivi unajua mimi mume wangu sasa hivi tunakaribia mwezi wa pili, tunalala tu kama kaka na dada.
Huo mtihani. Basi labda mimi nizungumze naye, huenda atanielewa.
Sawa, kwa vile wewe mkubwa anaweza kukusikiliza. Ila shangazi, nisipoteze wakati.
Ndiyo.
Unajua nyumbani kwangu mimi leo nimeamka sielewi kabisa. Mazingira yangu magumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kama kuna chochote niweze nikafanya vitu vyangu nyumbani manake.
Hapo ndani sebleni hapo, si unajua kule tunapowekaga vyakula?
Napajua.
Ehe, kule katika zile ndoo. Kuna ndoo ina mchele na ndoo nyingine ile ina maharage.
Ndiyo.
Nenda kachote ili mkapike mle.
Ah, shangazi nashukuru.
Aya, sawa.
Asante.
Aya.
Hizi hapa.
Sasa njoo kwanza. Sasa mbona unaondoka? Eh? Sasa wewe unakuja tu unanibwagia dawa huyo unataka kuondoka vipi?
Sasa maelekezo gani mama? Si kama kawaida kama unavyokunywaga.
Sawa, ndio nakunywaga kila siku, sinywagi kila siku hivyo hivyo, siku nyingine nabadilisha.
Kwani unakunywaga vingapi?
Ukiniuliza hivyo mwanangu makosa sasa. Wewe nimekutuma ukanichukulie dawa kule. Kule wewe ndio kwa kuuliza kule nikampe mama vingapi? Eh? Au unakuja tu unabwaga dawa alafu huyo unataka kuwahi mambo yako. Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe hapa ninavyokuambia juzi mimi nimeonana naye.
Aliniambia mama, ile dozi ya kwanza ni kali, lakini hii dozi inayokuja sasa hivi kidogo inakuwa afadhali. Inatakiwa we kule kule unamuuliza, haya nikamwambiaje bi mkubwa? Unaona, kurupu tu unachukua dawa unakuja kunibwaga. Sasa mimi hapa nitaelewa kitu gani eh?
Mimi nafahamu wewe mwenyewe unajua. Kwani kila siku si unakunywaga hivyo hivyo?
Basi sawa, we rudi tena, naomba huko huko kamuulize vizuri, nikampe vingapi bi mkubwa. Nenda kule kule nitakamuulize tena.
Yaani mama, yani ungejua mimi hapa nina haraka, kuna sehemu inabidi nitengeneze gari la watu.
Wa haraka ya nini? Achana huko bwana, kwanza nifuatie dawa mimi kwanza huko.
Yaani msee.
Aise, kitu gani?